Ukiwa na 500 utaenda kula chakula cha 500 sahani. Ukiwa umebarikiwa 10,000 utakula cha 500. Ukiwa umebarikiwa na milioni 1 bado utaenda kujipinda kwenye 500. Unashusha kiwango cha hali yako ya ndani ya kujithamini na kujiona wewe unafaa. Kwa hiyo kula vizuri pale inapowezekana. Naomba nimeweka pale inapowezekana. Kwa maana najua kuna siku mfuko itakaa vibaya, lakini kuna siku mifuko itachangamka. Siku mifuko ikichangamka, jipatie a good treatment. Jipatie huduma njema, itaongeza boost ya self esteem, itaongeza kiwango chako cha kujithamini na kujipenda. Kwa hiyo kula chakula kizuri. Kama siku umebarikiwa kuna kanyama, leo sema nakula kanyama. Leo nabeba haka, leo nakwenda nyama choma. Leo nabeba kakitimoto haka, leo nakula kitimoto ya kutafuna tu. Leo najinafasi. Leo naomba lile paja zima. Leo naomba lile samaki mzima. Kuna watu hapa toka wamezaliwa hawajawahi kula samaki mzima. Unaweza ukahesabu kabisa toka umezaliwa samaki mzima, yani kuanzia kichwa mpaka mkia umemla wewe. Wengine hapa ni kichwa tu. Siku ya kila samaki basi yeye ujue kale ka kichwa ndo atakula. Mwingine kuku ni miguu tu na utumbo basi. Kwa hiyo jipatie treatment nzuri, itaongeza kiwango chako cha self esteem kwenye chakula. Lakini nimezungumzia pia mahali pa kulala. Unalala wapi? Hilo la muhimu sana kwa kiongozi. Maono mengi, ndoto nyingi za uongozi zitatoka mahali unakolala. Kwa sababu pale ndo mahali pekee ambako unapata utulivu kuliko mahali pengine popote duniani. Ni kitandani. Ndio akili itaenda itatulia. Kwa kama kuna ndoto, kama kuna maono, kama kuna mambo ya kutafakari, yatatokea kitandani pale. Akili, mwili ukiwa umerelax, ndio vitu vingi vinazaliwa pale. Sasa huwezi kupata maono mazuri, unaota mangamngamu, unakimbizwa, unaanguka kwenye milima, maporomoko kwa sababu ya godoro. Kwa sababu kwenye psychology wanasema aina ya godoro inachangia, inategemeana na aina, inachangia kwenye ndoto unazoota. Wakati mwingine nikiwa nafanya counseling, mtu ananielezea naota mara nadondoka kwenye ndege, naota mara naporomoka mlima Kilimanjaro, mtu kanishika ananirushia hivi, naona naporomoka ndo nashtuka usingizini. Na mwizo nalalia godoro gani? Godoro hili nalaliaga lile alilalia babu mpaka mjukuu analitumia. Kuna uhusiano mkubwa sana wa psychologically, saikolojia yako na mahali unakolala. Mahali unakolala kwenye psychology wanasema mahali unakolala panatakiwa pawe smart, pawe pazuri. Sasa kwa bahati mbaya sisi wa Afrika tumefanya opposite. Sebleni ndio safi. Kiingia sebleni, kumedekiwa. Pigwa deki, mapazia safi, madirisha hewa safi, yani kila kitu kimekaa mahali pake. Nenda chumbani sasa. Chumbani anakolala mtu. Kreti la soda liko pale. Kinu na mtwangio wake umewekwa kwenye kona pale ya chumba. Mkeka uko chini pale ya kitanda. Sijui lile fagio la kutolea buibui liko pale kwenye nani ule wa kitanda, kwenye kichwa cha kitanda. Yaani makorokoro yote yako kule. Chumba ni kichafu, nguo chafu ziko pale, neti haijatolewa, chumba ni giza. Yaani chumbani sio mahali pa kuvutia kabisa. Usitegemee stress zitaisha. Stress hazitaisha. Na hata kuwa shetani. Utapiga maombi sana. Utasema kuna pepo linasumbua, linafuatilia kila siku, moyo wangu hauna furaha, hauna amani. Tengeneza chumba. Tengeneza chumba chako kiwe vizuri. Unajua wapendwa, ngoja niwaambie, ulokole sio kukosa maarifa. Kuna vitu katika ulokole vinahitaji maarifa. Sasa Tumejikita sana kwenye ulokole, tukafikiri kuwa mlokole akili zetu pia zinakuwa zinakufa. Mungu anahitaji kuzitumia akili zetu kutuunganisha na mioyo yetu na miili yetu kwa utukufu wake. Haachi chochote. Tukiokoka hakuna tunachoacha. Tukiokoka bado tutatumia huu mwili, bado tutatumia akili, tutatumia na moyo. Vyote vinafanya kazi kwa wakati wake. Sasa haya ninayokuambia ni maarifa. Tengeneza chumbani kwako. Chumbani kwako panatakiwa pawe safi, pawe clean. Tandika, usikubali ukalalia shuka wiki mbili. Shuka ni moja. Psychologically utachanganyikiwa kwa kulalia tu shuka la aina moja. Kila ukirudi ni lile lile, kila ukirudi ni lile lile, unalikunguta kunguta tu, unaliingiza mzigoni. Your bedroom ina sehemu kubwa ya kuweka hali ya moyo kuwa vizuri. Vaa nguo nzuri, sio ni mradi tu unatupia likitambaa mwilini. Vaa nguo nzuri ili ukitoka uonekane umetoka vizuri. Ndio maana kuna kioo, watu wanaenda kujiangalia, anajiangalia mara mbili mbili, anasema wow, hey, nikitoka wakiniangalia hii suruali yangu, hii gauni yangu, watasema. Unatengeneza picha kabisa mwenyewe kabla mtu hajaongea chochote. Wewe umeshawatengenezea majibu. Unaenda kwenye kioo pale unajiangalia, hey, hii nguo. Hii watasema hata haijamechi. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Unaenda unaibadilisha. Unarudi kwenye kioo. Watasema hii mirangi rangi, kachumbali, mbona hamna, hii inabadilisha. Unaenda badilisha tena, unafanya nyingine unasema, hii hapa hii. Hata yule mama nani akiniangalia hii, atasema, shoga leo, naona leo umepasua sanduku kweli. Wewe unawatengenezea maneno kabla wao hawajaongea. Yale watakao yaongea wao, wewe unakuwa ulishatengeneza chumbani. Watasema, hey, hili lemba limekaa vizuri. Watasema hizi nywele leo zimempendeza. Wewe ndio ulitengeneza, sio wao. Wao wamefuatisha kile wewe ulichotengeneza. Kwa lazima hali yako ya moyo iwe vizuri, jivalishe mavazi mazuri, vaa vizuri kwa kupendeza. Wewe ukijikubali, kila mtu atakukubali. Wewe ukijikataa, kila mtu atakukataa. Utapita kila mahali unaona kila unakokaa watu wanakukwepa. Kila mahali unakokaa, kumbe sio wale. Ni wewe ambaye hajipendi, ambaye amekataliwa, ni yeye. Ndio maana mimi mtu akija, unajua mchungaji, mimi na leo kukataliwa, naambia uleo ulitoa wapi? Leo kukataliwa ulitoa wapi? Ni wewe mwenyewe, hakuna aliyekukataa. Mtu anayesema mimi na roho kukataliwa, huyo mtu amejikataa yeye mwenyewe kwanza. Na baada ya kujikataa utaona kila mtu amekukataa. Na hapo mwisho, uwe na vitu vizuri pale inapowezekana. Kama kiongozi, jifunze kununua vitu vizuri. Usinunue ile the last class iliyoshindikana ndio yako. Tafuta vitu vizuri. Hata ukipita mbele za watu, wewe mwenyewe unajikubali kwamba nina vitu vya thamani pale inapowezekana. Kama ni suti, usiende tu kwenye mtumba. Bana dukani, za dukani hizo, huko hata sitaki kugusa. Wewe ni mtumba tu. Sisemi mtumba ni mbaya, ziko mitumba mingine mizuri. Lakini je, zina thamani? Kama ni simu, nunua simu ambayo itakusaidia mawasiliano, lakini pia mwenyewe ukiangalia unasema kwa kweli, na simu nzuri. Na simu nzuri. Wewe mwenyewe ukiangalia unajikubali. Sasa una kitochi. Kitochi chenyewe kilibamizwa na watoto. Kimepigwa la babendi. Kimepigwa la babendi nyingi. Nyingine zinakuta hata sio la babendi, la babendi hazishiki vizuri, vimepigwa na bandage. Ile bandage kabisa ya kufungiaga vidonda ile ukuta ndio imekazwa pale. Ukiangalia kwenye button kule hauoni namba yoyote.
Namba zilishafutika. Yaani huyu mtu anabonyeza kwa uzoefu kwamba hapa inakaaga moja hapa. Hapa inakaaga tano hapa. Hawezi hata kubadilisha ile nani button. Lazima ujipende. Lazima ujikubali. Ujipatie mwenyewe the first treatment. Ndio utaona huduma zingine zinafuata. Ndio utaona umaskini unaisha. Ukiendekeza rubber band mpaka Yesu anarudi, wewe kushika smartphone ni historia, kwa sababu hali yako ya moyo ya ndani haijakaa vizuri. Haijakaa vizuri kiasi cha kuweza kukusukuma kumiliki vitu vizuri. Lazima ianzie ndani.